Ya, umetuambia kwamba uliwahi kumfuatilia askofu wakati akiwa anaelekea ni Israel akakupiga. Tuambie, tuelezee vizuri kuhusiana na hicho kisa, ilikuwaje?
Naweza nikamzungumzia Askofu Mkuu Barnabas kutoka mbali. Amenisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nilipopita kumfuatilia mimi nikaumia. Sawa. Nikaumia kwa sababu wakati anaenda Israeli alirusha mkono wake ukanipiga hapa.
Kipindi hicho wewe ni mchawi sasa.
Chawi. Sasa sikuweza, yeye hakujua, lakini lengo letu kwamba tumwangamize. Sawa. Mazuri. Tukatoka tukamfuata kanisani kwake Morogoro. Tukashindwa. Sijui umeelewa? Tukaezua bati ya kanisani. Lakini yule bwana akawa amesimama na maombi.
Mliezua kabisa lile bati.
Ile bati. Sawa. Kanisa dogo dogo. Lengo letu ni kumwangamiza.
Kuna mtu mmoja, kuna kikosi kimoja kilitumwa kutoka Tanga kuja Morogoro kuniua mimi na kunimaliza mimi na familia yangu. Wasema huyu mtu hatari sana, lazima tummalize. Na wamekaa Morogoro miaka 3 wanatafuta kuniua kwa nguvu zao za giza. Wamekwenda nyumbani kwangu mara nyingi, wamekwenda pale kanisani, ndio usiseme. Sasa baada ya kushindwa wakarudi Tanga kuripoti, bwana, lile jamaa tumeshindwa. Na hivi vikosi sio kimoja, ni vingi sana. Kikosi kingine kilikutuma kutoka Dar es Salaam. Mzee Kameta mkimuuliza yule mkubwa atawaambia. Jamani, si mnanielewa eh? Kikubwa sana. Kwa hayo hayo kiliposhindwa kikatoka kikaenda Tanga kuripoti, wakamwambia sasa nendeni Kiomboi, nendeni Iramba. Wakawa wanakwenda Iramba ili wakaue na kule nako. Wakiwa njiani wakapita pale ni msigili Iguguno pale Iguguno. Wakiwa pale njiani Iguguno wanasafiri na ungo. Kumbe kanisa la Iguguno lilikuwa kwenye mkesha usiku huo. Helikopta yao ikadunguliwa chini. Bwana anasema turudi kwenye mkesha. Wanaume turudi kwenye mkesha. Hebu mtikise mwenzako sana, mwambie turudi kwenye mkesha.
Kwa hiyo wachawi wanafuatilia.
Wakimwona pia mtu amesimama wanamfuatilia sana ili
Wanafuatilia. Wanafuatilia kuanzia kwaya, wazee wa kanisa, mikutano ya injili, wainjilisti. Sijui umeelewa? Umesimamaje? Unatembeaje? Umevaeje? Sijui umeelewa? Una ushuhuda gani? Sio tu kutembea kama unatembea tu kama na mbinguni, hapana. Kwa sababu katika makanisa nataka nizungumzie tu, mimi ni mTAG. Mimi ni mTAG. Sawa. Sizungumzii sifa ya TAG. Ila nazungumzia sifa ya Yesu ndani ya TAG. Kwa nini Mungu alipeka TAG? Nilikuwa nalipiga vita TAG.
Kipindi hicho.
Maana nilikuwa sitaki kusikia kanisa la TAG. Na lengo letu ni kulivuruga kanisa la nini? La TAG. Maana TAG ni Tanzania Assemblies of God. Sawa. Yaani ni kanisa maarufu la Tanzania. Sawa. Sasa tulikuwa tunapiga vita makanisa ya Tanzania. Sijui umeelewa vizuri. Yako Pentecost mengi tu yanajiita Pentecost. Sawa. Yana umoja wao. Sawa. Lakini kwa nini ndio kanisa la TAG? Ukiniambia eti kuna TAG pale na panga wachawi, nendeni mkaangalie mchungaji pale kaoa, ana mke, pili ana familia, Tatu, ana gari? Kama ana gari, anapitaga njia gani?
Ili muanze kufuatilia njia.
Sawa. Kanisani anapoingia anaingiaje? Kwa hiyo wanaanza kufuatilia. Kwa hiyo unapotoka kanisani kwako una watu nyuma wanafuatilia. Sawa, wanakuinda kwamba one mistake one go. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wanapokufuatilia vile wajue unakwenda wapi. Na ukiwa legelege basi wanakunoa unarudi chini. Askofu Barnabas Mtokambali alipokuwa anaenda Israeli akanipiga na mkono wake katika kipaji changu cha uso. Sawa. Wakati namfuatilia, kwa mimi nilikuwa naaminiwa kwa watu wakubwa kama hao. Bwana nenda kamkamate yule mtu. Sasa wakati namsogelea karibu yake, mkono wake ukanipiga mimi hivi. Lakini yeye hakujua. Hakujua. Aliona kama mtu ananyosha vile. Lakini alikuwa anapiga mtu. Akasema kwa jina la Yesu. Ina maana mchawi ashaingia pale. Akahisi kuna kitu cha tofauti.
Haya, alionyeshwa kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna kitu cha tofauti.
Alipopiga vile nikawa nimeumia sehemu hizi.
Ukaumia kabisa.
Nimeumia damu. Ambapo kabisa damu kavuja. Nikamwambia Dr. Matuge, bwana yule mtu ni mchawi. Yule mtu ni mchawi. Basi ikawa imeishia vile. Kwa hiyo alinipiga kwa njia ambayo yeye mwenyewe hawezi kujua. Na mimi na yeye hajaonana hana kwa hana mpaka leo.
Na baada ya hapo uliendelea kumfuatilia au ndo ilishia?
Mchawi aishia hapo. Aliendelea kufuatiliwa hadi kwake. Kauli Israeli kafuatiliwa, lakini bado alisimama na kushinda. Kipindi hicho afuatiliwa yeye si askofu.
Aha, alikuwa bado hajawa askofu.
Hakuwa askofu, ni mchungaji tu kawaida.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Nikatoka kwa huo msamaha wa rais, nguo zangu ambazo nilizoingia nazo sikuzipata, nikapewa nguo za mtu mzima.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
Mtazamaji, leo tumempata mtu ambaye aliwahi kukutana na mtumishi wa Mungu baba yetu Askofu Dr. Barnabas Mtokambali katika ulimwengu wa roho, akajikuta amempiga yeye pasipo kujua, lakini aliona kuna kitu cha tofauti kimempata, na hivyo kwenye ulimwengu wa roho kama ambavyo umemsikia alimpiga na akawa ameshindwa. Ile plani yake aliyokuwa nayo ya kutaka kumwangamiza, kumtoa duniani ikafeli. Lakini anayo mengine pia mengi ambayo atatuambia ameyafanya, si kwake pia, lakini kuna watumishi wengine pia ambao amepambana nao. Atatuambia wote ambao waliwahi kupambana nao katika ulimwengu wa roho na akashindwa, na sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba na yeye sasa anamtukuza Mungu kwa yale makuu ambayo anaendelea kuyatenda. Tuambie kwenye baada ya hilo tukio la kumfuatilia wakati anaelekea Israeli, pengine kuna tukio lingine pia uliwahi kulifanya?
Yako mengi kuhusu askofu. Nikwambie kitu kimoja. Baada ya mimi kushindwa, nikamwambia mwenzangu, wewe nenda. Sisi tukakaa sehemu tunasubiria tukio. Kwa sababu mimi tayari na majeraha na nimeshindwa. Nenda kajaribu wewe. Yule bwana kwa sababu anajiamini, yuko vizuri na akaiva kazi, akasema mimi nakwenda. Si wote tukaa attention kusikia atakuja na jibu gani, kamweza ama akashindwa.
Na hapo hiyo safari mlishajua kwamba ana safari ya kuelekea mahali fulani, kwa hiyo mkaenda kumsubiria airport.
Yaani kila safari ya mkutano tunafahamu, kila andalizi Tunafahamu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tunapojua safari ile, tunajua tutapataje huyu mtu. Kwa hiyo kwa sababu anasumbua, ndio maana anawindwa kama ruba. Sasa baada ya kufanya vile, yule bwana alipoanguka chini tu, taarifa ikaja kwamba kisha anguka chini.
Kwa hiyo ina maana pale alifanya mashambulizi ya ndani kwa ndani, wakapigana pale, alafu yeye akashinda.
Yaani kuna mashambulizi ambayo yani nasema ya kiroho. Sawa. Watu wengine hawawezi kujua. Ila yule mwanashambulizi anataka kufahamu hapa niko vitani. Sawa. Yuko vitani. Sasa bwana alipokufa pale, tukamla nyama. Na akawa amekufa kabisa kimwili. Mpaka leo hayuko duniani.
Kwa pale ndio ukawa ndio mwisho wa maisha.
Maisha yake.
Baada ya hapo sasa wakuu sasa walizungumziaje kwamba huyu mtu tumwache au mliendelea tena kumfuatilia?
Wachawi huwa wana kawaida ya kuacha. Huwa hawakubali kushindwa. Watafuatilia tu. Sijui umeelewa. Mchawi haachi haraka.
Kwa kuna tukio lingine pengine
Matukio ya mengi, lakini mengi ni kwa sababu ni muda mrefu nishasahau.
Yes, mtazamaji, kama ambavyo umemsikia mtumishi wa Mungu Ezekiel ambaye sasa hivi Mungu amempa neema ya wokovu katika yale ambayo ameeleza aliyafanya kwa kipindi kile ambacho alikuwa hajaokoka, kipindi kile ambaye anatumikia uovu, kipindi kile anaagua kama ambavyo umemsikia akiwa mchawi. Kuna mambo mengi ambayo ameyafanya kwa kipindi kile. Moja na ambalo amelieleza hapa la kumfuatilia mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wamekuwa wakifuatiliwa na askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambali, kama ambavyo umemsikia, amemfuatilia katika tukio la kuelekea wakati anaelekea Israeli, lakini baada ya hapo hawakuishia hapo, wakaamua tena kuendelea kumfuatilia katika safari nyingine akiwa airport. Kama ambavyo umemsikia mtazamaji, hakika jambo hili linatufundisha wana TAG, watu wa Mungu tuliookoka, tunatakiwa sana kuwa kwenye maombi, lakini pia kuomba pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao pia wanakuwa attacked katika ulimwengu wa roho pasipo kujua, bado anaendelea kumfuatilia. Na kama ambavyo anasema alimfuatilia mara ya kwanza lakini hawakukata tamaa. Pia yeye amesema kwamba wachawi huwa hawakati tamaa, anakufuatilia siku hadi siku. Kwa hiyo hili linatufundisha pia wana TAG wanaosikiliza au wanaofuatilia simulizi au mkasa huu wa kaka yetu ambaye ameelezea Ezekiel, ya kwamba tunahitaji kuwaombea watumishi wa Mungu. Askofu wetu mkuu tunatakiwa kumwombea sana. Anapambana katika mashambulizi ya kiroho, watu wanamfuatilia, wachawi wanamfuatilia, kama ambavyo nasema aliwahi kufika pia kanisani kwake akaazua na lile paa la kanisa, wakiendelea kumfuatilia. Hili linatufundisha ni namna gani tunatakiwa kumwombea pasipo kuchoka. Tuambie, mbali na Askofu Dr. Barnabas Mtokambali, ni watumishi wengine wapi ambao pia mliwahi pia kuwataki katika ulimwengu wa roho?
Nataka nizungumzie baba yangu Askofu Titus Mkama. Titus Mkama nimemfahamu toka kanisa lake liko pale Kiplefti. Pale Kiplefti walikuwa wanauza CD nje na Biblia. Yule baba nilimfahamu pale kwa sababu tulikuwa tunamwinda pale. Siku moja tukaleta kimbunga kikapeperusha vitabu vyote pale vya watu. Kile kimbunga kiliingia na mtu mzima mzima kanisani. Yule bwana alikuwa yuko ofisini. Lengo kubwa alitaka kumuua yule bwana, lakini akawa hakuonekana.
Yeye alikuwa ofisini.
Lakini wachawi ofisi hawakuiona.
Kwa hiyo waliingia wakuiona ofisi ya mchungaji.
Sijui umeelewa vizuri. Wakajaribu kumtafuta tafuta sana. Na ofisi yake bwana ilikuwa kia kanisa lile iko mkono wa kushoto. Unaona? Basi baada ya kutafuta vile, palikuwa mchungaji msaidizi pale mwembamba kwa mrefu hivi, sijui siku yuko wapi. Tukaanza kufanya kila njia ya kuweza kutafuta. Tukatafuta kuleta ugomvi wa kwaya na viongozi wa kanisa, ili lengo kubwa yule baba akwazike tuweze kumpata. Yule baba alikuwa ni mtu anayeomba wakati wote.
Mnataka kuvuruga huko kwenye kwaya na kwingine ili mtake kumvuruga.
Ili aweze kupatikanika kiurahisi. Sijui maana nzuri. Ile baba akawa anaomba. Sasa baada ya kuomba vile watu hatukuridhika. Tukaanza kwenda kufunga watu wasimtolee Mungu. Tolee nini? Sawa. Sasa tukamwambia yule Mpemba, bwana hebu nunua hapo. Hao watu wakose sehemu ya nini? Ya kupata kanisa.
Kwa mlimtumia mtu kwamba aende kununua eneo ili watu wasiweze kujenga kanisa.
Kanisa. Kwamba Dar es Salaam maeneo yote yamejaa. Watajenga wapi kanisa watu hao? Sijui bwana kwambia hivyo. Nikamwambia atakachokwambia gharama yoyote ile wewe toa. Sisi washirikina tunajua tutafanya nini kwako wewe. Sijui umeelewa? Mseme hapa ni mjini katikati hapa fai. Sasa huyu bwana watakosa eneo hapa Dar es Salaam ukaweka hiyo tena huko Kimanzichana huko.
Yaani mnataka waende huko mbali wasiwe hapa.
Polini. Sasa baada ya kusikia watu wamehamia karibu na kanisa la Roma, wachawi wakakasirika tena. Fanyaje? Wakakasirika. Wakaanza kufuatilia tena. Sawa. Kufuatilia ni kutuma kombora ile baba aache imani. Lakini kila mnapokwenda mnamkuta yupo kwenye maombi.
Anaomba.
Kila mkienda mnamkuta kwenye maombi. Sawa. Sasa tukaambia watu sasa cha kufanya hiyo kanisa wote mkojolee, mzunguke mkojolea ile kanisa.
Hilo kanisa.
Pale nje pale kanisa pale palikuwa na mchawi ambaye tulikuwa tumemweka. Alikuwa amevimba huko nyuma huko.
Ni mtu huyo.
Ni mtu huyu mchawi alikuwa anajifanya kama fundi viatu.
Aliwekwa nje ya kanisa.
Mzee Mbasa. Mzee Mbasa. Saizi hayupo. Alikuwa ameweka huku nyuma huku. Huku nyuma huku alikuwa ameweka vitu kama cheche. Wale walokole walitoka kwao wakibashi vitu pale, viatu pale, waingie na mbegu ndani ya machafuko. Sijui vizuri. Wala anakwambia wewe uko vibaya, bali wacha vitu vile ndani, anaingia na mbegu. Ni nyuma ya kanisa pale Mzee Mbasa. Sijui vizuri. Alikuwa amewekwa kama guarantee.
Kumbe ina maana kuna vitu vingine vinakuwepo, unaleta I say, yaani vitu vinatisha sana.
Hapana. Sio yuko mbali na mlango wa kanisa. Kama kajibana bana pembeni pembeni hivi.
Anajifanya ni fundi viatu, kumbe ni agent wa shetani.
Baada ya kumaliza kazi yake, siku hizi hayuko pale.
Ni kitu gani sasa kilimfanya akaja kaondoka au alimaliza zile kazi mlizokuwa mmemtuma?
Alikuja kupigwa, unasikia? Kupigwa na mgonjwa wa kukojoa kojoa. Mchungaji kasababisha. Mchungaji? Ugonjwa wa mtu anayekojoa bila mpangilio. Akaondoka pale.
Yaani sijaelewa, elezea vizuri hapo. Aliondoka na kitu kilichomuondosha ni mchungaji.
Mchungaji alimpiga na ugonjwa wa kukojoa kojoa.
Aha, yeye. Okay.
Yaani kila kikaa mkojo anatoka. Kila kikaa mkojo anatoka.
Aha.
Akanipigia simu, mti ninashindwa. Nicho nataka kuondoka pale. Mimi nimeshaanza kufuata imani ya kuokoka, sawa? Nikasikia Mbasa ameondoka pale. Mbasa kaondoka pale. Nikasema mimi nimwambie pale kwa sababu watu washaokoka, hawezi kukaa pale. Sio umeelewa? Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo ile ilikuja kuondoka sasa baada ya kuona ile hali inamsumbua.
Yaani inamsumbua. Lakini mdogo wangu mimi Dr. Bwana walimfuata pale. Na akamwambia acha hiyo. Huyu mtu hawezekani, huyu mtu anashindikanika.
Baada ya kuona ameshindwa sasa ikabidi aondoke.
Aondoke. Yeah.
Ni madhara gani ambayo aliyapata akiwa pale, aliyahatarisha kule ndani? Kwa mfano hizo roho za kutokutoa kweli zilifanya kazi humo ndani?
Roho ya unajua kutoa kwa hivi, sawa. Unaweza ukawa na fungu la 10 shilingi 1000, ukatoa shilingi 500, bado hujatoa.
Kwa sababu hujatoa kamili.
Sababu uwizi upo, uwizi huo pale upo. Uwizi huo pale upo.
Okay.
Sawa. Ndio hivyo.
Kwa hiyo mbali na huyo mchungaji na huyo mtumishi wa Mungu Titus Mkama
Kwa mchungaji, hata mchungaji Mwiche. Mwiche nilifahamisha ajali kama tatu. Ajali ya kwanza ilikuwa Sabasaba, ambapo gari iliacha njia na akapona. Ajali ya pili sio ajali ya gari. Tulikuwa tunataka tutegeshe maiki, tuweke dawa katika maiki. Akiongea na ile maiki aweze kufariki. Maiki ile ikigoma kuongea kanisani.
kanisani,
Kila akipiga maiki inagoma kuongea, akabadilishwa maiki nyingine
ile sasa mliokuwa mmeiweka dawa haikuongea.
kuongea. Kwamba angeongea tu basi ile ya mwisho amina, basi naye ni kwa yeye. Ndio sumu mauti. Sijui mara.
Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia mtumishi wa Mungu huyu, ni mambo ya kutisha. Kwa kweli jambo hili linatufanya wana TAG kwa ukweli tusimame vizuri kwenye maombi kama ambavyo umemsikia. Lakini pia wakati mwingine kuna mambo yanafanyika kwenye makanisa, roho za kutokutoa. Wakati mwingine kumbe ni mambo ambayo yamefanyika, ni roho ambazo zimetumwa, kama ambavyo mmesikia huyu mtu ambaye aliwekwa pembezoni mwa kanisa. Lengo lilikuwa ni kumfata yule mtumishi, lakini alikuwa ni kama agent wa shetani. Watu wanafika pale wanabrush viatu, lakini kumbe wanaondoka pale na roho za kutokutoa. Wakati mwingine unaweza ukasema ni watu, lakini kumbe ni roho zimepandikizwa pasipo kujua. Lakini hili linatufundisha kuendelea kuwa kwenye maombi, lakini pia kuwaombea watumishi wa Mungu sana, kama ambavyo umemsikia mtumishi wa Mungu Titus Mkama, wamemfuatilia wameshindwa. Lakini pia baba yetu makamu askofu Dr. Magnus Mwiche naye pia wamemfuatilia, amepata ajali, sababisha ajali akiwa maeneo ya Sabasaba, wakashindwa lakini hawakumwacha, wakaendelea tena, wakamwekea sumu kwenye maiki ili tu atakapoongea afe. Hivi vitu mtazamaji, ni vitu ambavyo ukielezea katika hali ya kawaida ni vya kutisha, lakini hivi vinatupa sisi walokole tunaosema tumeokoka, basi tujiweke tunavyoambiwa kuomba, basi tukiitishwa hata maombi yanavyoitishwa kanisani, tuwe watu wa kuitika. Maombi ndiyo nguzo, kwa sababu hivi vitu kama sio maombi, walienda kwa Titus Mkama wanasema alikuwa anaomba. Kama sio maombi, hawa watu leo tusingekuwa nao. Pengine tungesema ni ajali tu zimetokea kawaida, lakini kumbe vitu vingine vinasababishwa katika ulimwengu wa roho, sisi pasipo kujua. Ndio maana tunaambiwa tuombe. Maombi ndio yaliowaokoa watumishi wa Mungu hawa, kama ambavyo umesema hawa waliowaeleza, lakini pia pengine wapo wengi, ajali zinazosababishwa nyingi zinatokea leo, mtu amekufa ghafla pasipo kujua. Roho za kutokutoa kanisani siku hizi kama ambavyo umesikia zimekuwa ni nyingi sana. Wakati mwingine ni miroho ambayo inatumwa kwenye ulimwengu wa roho, mashambulizi, ili kuhakikisha kama ambavyo umesema walikuwa wakifuatilia sana kanisa la TAG. Kwa nini? Waliona ni kanisa ambalo limesimama na Mungu na wanataka kuondoa kabisa ile hali waliue. Kwa hiyo linatufundisha nini sisi wa TAG? Kukaa kwa Mungu vizuri, kuomba vizuri. Tunapoitishwa maombi, watazamaji wanaotutazama wana TAG, hebu tuitike, tuombe. Lakini pia tunapoambia kuombea watumishi wa Mungu ni muhimu sana. Wachungaji wanawindwa sana na watu wachawi, kama ambavyo umemsikia, wanawindwa sana kwa sababu wanajua wale ndio nguzo wa kanisa. Wakiwapiga basi wanajua na kanisa litatawanyika. Mengine mengi pia, lakini atatueleza sasa kwa ufupi sasa, baada ya hapo aliokokaje, alipataje neema ya kuokoka na maisha ya hapa sasa yalikuwaje?